News.
Na wanachama wa bodi ya kitaifa ya kunyunyizia mashamba maji wamependekeza kuboresha mfumo wa uzalishaji wa chakula kwenye shamba la Galana Kulalu ili kuongeza mapato yatakayovutia wawekezaji wa kibinafsi katika shamba hilo, hatua ambayo itachangia kuimarisha usalama wa chakula nchini. Wakizungumza baada ya bodi hiyo kuzuru shamba hilo, wanachama hao wameeleza kuridhishwa na hatua ambazo zimechukuliwa na shirika hilo ili kuimarisha uzalishaji baada ya mwanakandarasi aliyekuwa akitekeleza mradi huo kujiondoa. Kwa sasa shamba hilo la ekari 10,000 linazalisha mahindi huku majaribio ya kilimo cha matunda, pamba na mpunga yakiendelea.
So we are going to put the three gates there, you can see up there.
Jambo la kusikitikisha ni kuwa sisi tunanunua chakula kutoka nje, lakini si lazima tununue chakula kutoka nje. Ile kitu ambacho the Irrigation Authority imefanya ni kutuwezesha. Imetuwezesha vipi? Imetuwezesha kwa kuwa wameleta maji, na kila mtu, binadamu, mnyama, kila mtu anataka maji. Sasa haya maji tunaweza kuyatumia kivizuri na tunaweza kuyatumia kama alivyosema director mwenzangu hapa, kupandisha mazao.
We have seen the challenges being faced being a government entity and the way forward, which is basically moving to PPP, so that the government agency can provide the infrastructure, yet the public sector can do it and commercialize it. We have seen you are doing very well, and we want to thank the management for what is going on, because it's exceedingly beyond our expectation.
Kazi yetu NIA ni kuweka infrastructure, tunaachia community wafanye kazi ya kukua mahindi, mboga na kadhalika. Lakini hii radi hii ni ya serikali, ni ya ADC. Kwa hivyo hapa hakuna community NIA inaweza sema hii tumemaliza tupatie community. Vile sasa tutafanya ni sisi tukimaliza infrastructure, ministry na sisi tuangalie tutapatia private sector namna gani waendeshe kazi, sababu 10,000 acres ni ekari mingi sana.